Salihati, ili apate kuwalipa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema. Siku ya Kiyama tunakwenda kulipwa. Siku ya Kiyama tunaanza kwenda kulipwa, na mwanzo wa kuelekea sehemu ya kwenda kulipwa ni wapi? Ni pale roho ya mtu kutoka na watu kutangaziwa fulani amefariki. Tayari anaona kila kitu. Screen ya pale alipotolewa roho inafungwa, anaonyeshwa tangu siku ile alipovunja ungo, tangu alipobale puberty age, anaonyeshwa aliyoyafanya mema yote, anaonyeshwa ni raha juu ya raha, anatamani arudi. Mabaya yote anaonyeshwa ni hasara, na huenda kati ya mabaya na mema yepi yaliyokuwa mazito, yote anayaona. Mimi na wewe tuko msibani, tunasubiri washona sanda, anaoshwa, ataswaliwa msikiti gani? Yeye anaona, anaona kila kitu. Mimi na wewe hatuna habari, mimi na wewe hatuna habari. Liyajzia alladhina amanu, ili Allah awalipe wale waliomwamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema. Takdiri ya hii aya liyajzia, takdiruhu, Qurtubi akasema wataqdiru la yatiyannakum liyajzia, wallahi qiyama itakutokeeni, itatoka ili mpate kulipwa. Qiyama itatokea siku ya Ijumaa. Hii tufahamu jamani, kwa ambao waliokuwa Dar es Salaam jana, mliona hali ya Dar es Salaam? Mlikiona kiza? Kiza mlikiona kile? Sio kiza cha kawaida. Nilimwambia mtu pale Mkwajuni wakati tunatoka shule, nikamwambia na wasiwasi kama jua limepatwa. Maanake jua lilipotea kabisa Dar es Salaam, lilipotea mwanga wote, na ni mchana huo. Jamani, mlishuhudia mjashuhudia kiza? Hamkuona kiza kama jioni? Jioni kabisa. Je, watu wa hali ya hewa hilo walilieleza? Hawajalieleza. Basi na watu wa hali ya hewa hawajui kiyama itatoka lini, na watu wa IT wa China, Korea Kusini, Kaskazini, wa Marekani, Warusi hawajui, watu wa nuclear hawajui, au Israeli hawajui. Mwenye kuyajua yote ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihat. Wa amilu salihat, qala al-Qurtubi bithawab, wale waliofanya matendo mema watalipwa thawabu. Walkafirina biliqab, na makafiri watalipwa adhabu. Ulaika, hawa waumini watakaomwamini Mwenyezi Mungu wakiwa hai na wakafanya matendo mema, lahum maghfiratun. Qurtubi akasema lidhunubihim, hawa watapata msamaha wa madhambi yao, wa rizqun karim, na watapata riziki njema. Qurtubi akasema wa huwa aljanna, ni kulipwa pepo. Sasa haya yote yatatokea kwa ajili ya nini? Ya kwenda kulipwa yale tuliyokuwa tukiambiwa. Unakwenda katika aya 5, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina sa'u fi ayatina, na wale waliofanya juhudi katika kuzipinga aya zetu. Wamefanya juhudi kuipinga Qur'an tangu wakati wa kina Abu Jahal mpaka leo. Kuna watu wanafanya juhudi kuupinga Uislamu na kufanya juhudi kuumaliza Uislamu. Walladhina sa'u fi ayatina, na wale ambao Qurtubi akasema ai fi ibtali adillatina watakdhibi bi ayatina, wale ambao wanaofanya juhudi kupinga dalili zetu, yani kupinga dalili ya Mwenyezi Mungu. Anapinga kwamba adhabu ya kaburi haipo. Mwingine anasema wanaoswali tarawih wote watakwenda motoni. Hawa ulaika lahum adhabun min rijzin, hawa watapata adhabu kali. Adhabu min rijzin, watapata adhabu kali tena alimin, inaumiza na ni chungu, inaumiza na ni chungu. Kwa sababu gani? Wao hawakuyaamini haya. Qurtubi akasema muajizin musabiqina yahsabuna annahum yafutunana wa anna Allaha la yaqdiru ala ba'dihim fil akhirah wa dhannu anna nuhmiluhum.
Faulaika lahum adhabun min rijzin alim. Hawa waliamini kwamba kuna watu hawaamini. Mtu anasema adhabu ya kaburi ipo, anaamini kwamba adhabu ya kaburi ipo, ni imani na ni kweli adhabu ya kaburi ipo. Mwingine anasema adhabu ya kaburi haipo, huyo asubiri, asubiri. Ndugu zangu, unakwenda aya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayara alladhina utul ilma, wayara alladhina utul ilma. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja juhudi zilizofanywa na watu kuuharibu Uislamu, kuibatilisha Qur'an. Wakati huo juhudi zilifanyika wakati ule kuubatilisha Uislamu, kuuharibu Uislamu. Ndugu zangu, mpaka leo Uislamu haupendwi na hautakiwi duniani, mpaka ndani ya Tanzania Uislamu haupendwi na unachukiwa. Lakini mimi nataka kuwaambia wale ambao wanaochukia Uislamu na wanawachukia Waislamu kwa sababu ya Uislamu wao, acheni chuki. Uislamu ni dini ya Mungu, haiondoki mpaka kiyama. Acha chuki, acha chuki, la sivyo yatakupata yaliyopata watu, yatakupata yaliyopata watu. Na ndio maana ndugu zangu, mimi msimamo wangu, mimi si mtu mwenye kuitikiwa dua, lakini mtu ambaye ninamjua ni adui wa Uislamu, hata akiwa ndani ya Tanzania, mimi namuombea dua mbaya. Simtaji jina wala siwaambii watu, lakini namuombea dua mbaya, namuombea dua mbaya, kwa sababu mtu anamchukia Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake. Yaani anamchukia Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake, na watu wanachukia Uislamu. Na ukitaka kujua miongoni mwa alama za kuuchukia Uislamu, kuupiga vita Uislamu, na kwambieni ndugu zangu, rudini nyuma miaka 10 iliyopita, siku ya Ijumaa, je, watoto wa shule walikuwa wanavaa nguo za michezo? Hivi sasa wanavaa tracksuit wale watoto, bukta zenye alama ya tracksuit, jezi. Ni kweli si kweli? Jana nimeswali Ijumaa pale Mkwajuni shuleni kwangu, wamekuja watoto wa shule moja ya serikali, wamevaa ni jezi za rangi ya samawati na bluu, sawa, ile shule sitaki kuitaja, wamevaa samawati kwa sababu ni shule zote wanafanya namna hii. Watoto Ijumaa leo na yani Ijumaa jana nakwenda alfajiri, watoto wamevaa, wanapelekwa na wazazi wao kusubiri magari ya shule. Why Ijumaa iwe ni siku ya michezo? Waislamu mnajitambua wa Tanzania? Why Ijumaa iwe ni siku ya michezo? Hiki kitu hakijakuwepo, hakijakuwepo. Kuna nini? Lakini Waislamu wenyewe wameshughulishwa na mpira tu. Atasa, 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 mabwegi kweli na atasa wenu. Uislamu unachezea watu wenyewe mmekalia na atasa, tasa, mtapigwa tasa kweli. Sio, mmenielewa? Yaani mmekuwa atasa. Kila mtu atasa, tasa, tasa, tasa. Yaani mmekuwa vitasa. Watu wanasema hivi, kwa nini Rusaganya anakuwa na maneno makali? Sasa mimi nikuimbia nyimbo za taarabu, mimi nakutoboa tu. Ukiona panapotajwa mateja na wewe ukakasirika, wakati wewe si teja, wewe teja. Ukiona panapotajwa mapapai wakati wewe si papai, unakasirika, kwa nini wametajwa mapapai, wewe mwenyewe papai? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa? Mimi ni Rusaganya Hashim Ahmad Rusaganya Muha kutoka huko Kigoma. Tena sisi wabishi kweli kweli. Chezea Kigoma hata kama sijui unshindi mimi na kweli umshindi. Eh bwana, amekushinda, niachie mimi. Wameanzia wapi unajua? Chezea Kigoma. Sasa nazungumza katika staili ya utani, lakini huu ndio ukweli. Kuna baadhi ya ofisi za watu binafsi na serikalini wanapanga semina Ijumaa nyakati za swala. Naomba ujumbe huu uende, na ninaomba ujumbe huu uende uwafikie mabosi nyinyi. Mabosi nyinyi mtakufa siku moja. Acheni Waislamu waende wakasali, waruhusuni.
Why hampangi siku ya Jumamosi? Tena wanapanga nyakati za sala, na siku nyingine nyakati za sala, siku nyingine ofisi nyingine wanaomba ruhusa, bosi, naomba nikaswali, naomba nikaswali. Hapa umekuja kufanya kazi, hamna kusali. Nyie mabosi nyinyi, nyie ni mabosi au maboksi? Inatia uchungu sana. Jibosi hili baadaye linastafu, linakufilia mbali. Umemziwia mtu kusali, my friend, utasimama. Waislamu, kitu kingine niwaambie, Qur'an hii aya, walladhina sa'u fi ayatina muajizin, wale ambao wamefanya juhudi katika kuzipinga. Wakati mwingine mtu hasemi kwamba Qur'an haipo, unawekewa mazingira tu, yanajengwa mazingira tu ya kuupinga Uislamu, kuudhalilisha Uislamu. Nikuulizeni swali Waislamu, hivi mna habari watoto wetu kuanzia Jumamosi mpaka Jumamosi wanakwenda shule? Na mpaka Jumapili wanakwenda shule? Leo nakwenda alfajiri namkuta mtoto amevaa uniform anakwenda shule. Najiuliza swali, leo Jumapili, why? Leo Jumamosi, kulikoni? Na kuulizeni swali, hivi mnajua nini kilichojificha hapo? Haya ninayozungumza mimi kwa makusudi kabisa, na mimi naomba wanijiwe waniulize kwa makusudi, lakini kabla hawajaja wajiandae, sababu mimi mwenyewe mbishi, ni mtu wa Kigoma, sawa? Sipigi ngumi wala sifanye nini, wallahi sijui ngumi kabisa, Allah shahidi, lakini kinywa changu kitakutesa mpaka utakufilia mbali. Wewe njoo usoni. Sipigi ngumi, sijui kupiga ngumi, sijawahi kujifunza ngumi kabisa, sijui chochote. Mimi muoga, yani nikijua mwanangu nasepa, nakuja suruali na kama tandala huyo nakimbia, lakini kinywa changu mwanangu zaidi ya kisu. Wewe njoo tusimame wote pamoja. Wewe si unajivuna una madaraka, wewe si una cheo, njoo. Eti dini ya Uislamu inachezewa, si tupo hai? Haiwezekani, haiwezekani. Jumamosi mpaka Jumamosi watoto, na kuulizeni swali, je, watoto wetu Qur'ani wanasoma hawasomi? Wanasoma hawasomi? Nyie vipi mnaogopa nini? Qur'ani haisomwi. Qur'ani imekuwa ni siku ya mashindano tu basi. Qur'ani haisomwi mpaka, yani Qur'ani inajulikana mwezi Shaabani, Shaabani ndio unaona kuna maonesho ya watoto. Ukipita usiku usiku unakuta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ana waladun kadha, Mungu anasema. Mtoto amefundishwa. Lakini wale watoto, je, tunawaandaa kuisoma Qur'an, kumjua Allah, kumjua Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Hatuwaandai. Why? Tumeipuuza Qur'an, tumeitelekeza Qur'an. Walimu wa Qur'ani wallahi hawana thamani, wanaishi maisha mabaya. Walimu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya, mpaka kuna wengine wanazeeka mapema, bado watoto wadogo. Walimu wa Qur'an, mimi naisemea Qur'an, siisemei geography wala biology, naisemea Qur'an. Qur'ani haisomwi, Qur'ani haisomwi, Qur'ani haisomwi, imetelekezwa mpaka Qur'ani sehemu nyingine imekuwa ni magofu. Subhanallah. Yaani unamtazama mwalimu wa Qur'ani kuanzia sandals alizovaa mpaka yeye mwenyewe unamkuta kabisa, unajua kama ametoka kubeba mizigo Kariakoo sokoni, huyu yuko nyanga nyanga, hali ni mbaya. Sasa wenzenu hawa wanafanya bidii, walladhina sa'u fi ayatina, na wale ambao wamefanya juhudi katika, Qurtubi akasema fi ibtali adillatina watakdhibi biayatina, kubatilisha, kusema hizi aya ni batili. Sasa hivi sasa hawasemi, wanaweka vitendo, na sisi wenyewe tumeridhia. Mtoto anakwenda tuition, anapewa hela ya mwalimu, biology, chemistry, geography, mathematics, history, Sijui kuna historia, sijui ya jamii, sijui ya nani, sijui ya nani, anapewa nauli na ya kutumia. Lakini mtoto anakwenda madrasa hapewi chochote. Mtoto usiku alfajiri saa 11 anapelekwa mpaka stand. Tena wazazi unawakuta wamekaa wanasubiri gari na wanaangalia gari bye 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 bye. Lakini mtoto mwenyewe, je, mzazi yupo? Mzazi aliyempeleka mtoto wake mpaka Qur'an madrasa? Hakuna. Ndugu zangu katika imani, ila aina nadhhab, tunakwenda wapi? Wa min aina kunna, tulikuwa wapi? Wama huwa ittijahuna, mwelekeo wetu ni upi? Wama huwa mustakbaluna, na tunaelekea, yani matarajio yetu ni yapi Waislamu? Sasa hawa wanaibatilisha Qur'an, wanaibatilisha Qur'an, lakini kuna Waislamu wamesimama na Qur'an. Kuna baadhi ya Waislamu wameamua baada ya kuona watoto wao wameamua kuwaweka walimu nyumbani wa Qur'an. Mtoto anasomesha Qur'an, mwalimu anakuja anamlipa yeye kama yeye. Lakini ndugu zangu Waislamu, hili tulizungumze, waziri wa elimu aambiwe hilo. Nyewe mnasemaje? Mnasemaje? Imekuwa ni tuition, tuition, ni tuition, tuition, takdiruhu ni tuisheni, ni bebesheni, na wanabebeshwa kweli, na hamna chochote hawa watoto. Mtoto anakwenda tuition na anafeli. Sasa ndio maana utaona baadhi ya shule wameamua kuweka walimu wa Qur'an. Kuna baadhi ya shule za Kiislamu mimi ninazifahamu, wameweka walimu karibuni watatu wa